Ni mapendekezo ambayo alikuja nayo ofisini dakika chache kabla tujakwenda kwenye mazoezi ya mwisho siku ya jana. Alifesi uongozi wa Young Africans akiueleza amepata ofa kutoka CR Belouizdad ya Algeria, na inavyoonekana dimandi yake ilikuwa ni dimandi ya haraka. Kwa hiyo na yeye hakuja kwenye mazungumzo ya namna gani tunaweza kuendelea kufanya kazi, alikuja kwenye mazungumzo ya namna gani tunaweza kusitisha au kuvunja mkataba wetu, aendelee na dili yake mpya. Kwa hiyo mazungumzo yakafanyika, pande zote mbili zikakubaliana, na tumemtakia kila la heri Said Ramovic akaendelea majukumu yake mapya, na hapo hapo uongozi uka react haraka kupata mwalimu mpya, na atakuwa kwenye sehemu ya team talk yetu leo kuelekea kwenye mechi. Kwa hiyo hatujakuwa na muda wa kupoteza hapo, ni tumekata mti, tumepanda mti, focus imebakia pale pale kwenye kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Yes, Yanga ni klabu kubwa, na ukishakuwa klabu kubwa maana yake unavutia walimu wengi kutamani kufanya kazi hapa. Kwa hiyo baada ya hizo rumors kuenea kwa sana na viongozi kuanza kujaribu kuangalia ni nani anaweza kuja kuchukua hichi kijiti, na kwa falsafa ya huyo mtu, kwa aina players ambao tuko nao, anaweza kutufikisha kwenye nchi ya ahadi. Bas pendekezo, kwa sababu mwalimu tayari alishakuwa yuko nchini, ikawa rahisi kwetu sisi kufanya decision. Hakuna changamoto yoyote, yaani sana sana hapo ndio gia kubwa imeweka shekhe, yaani gia ya juu kabisa ndo tumeiweka hapo kuelekea kwenye mapambano yetu ya kuchukua ubingwa msimu huu.
Na kumchukua.
Mimi niwaambie mashabiki, wapenzi na wanachama klabu yetu Young Africans, viongozi wao ni viongozi imara na wao ni mashabiki bora. Insha Allah tutavuka pamoja na tutakwenda kufanya vizuri, na inaanzia kwenye mchezo wa leo dhidi ya Ken Gold pale KMC Complex. Yaani hakuna focus nyingine sisi sasa hivi zaidi ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo maamuzi yaliyofanyika ya kuondoka Said Ramovic ni maamuzi yake yeye, na alikuja na demand ya kutaka kuterminate contract kwa sababu ana ofa nyingine mkononi.
Naam.
Kwa hiyo kama uongozi hakutupa nafasi nyingine zaidi ya kutaka kuvunja mkataba wake, na tukaona hakuna namna tena, tumruhusu sisi klabu iendelee kwenda mbele. Young Africans imetengenezwa kwamba Yanga ndiyo kitu kikubwa zaidi kuliko mtu yoyote yule. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kuondoka, maana yake kesho yake klabu inabidi iende mbele kwa ajili ya maslahi mapana ya mashabiki na wanachama wetu. Kwa hiyo tuko kwenye mstari mzuri na ninaamini kabisa mabadiliko haya yataleta tija, ari na morali kubwa ya timu kuweza kufanya vizuri kwenye mechi za ligi na kombe la shirikisho la CRDB.
Naam.